Tusishangae kwenye mashindano au Mapinduzi Cup ya mwaka huu ikae na watalii wengi au watu wengi kuja kushiriki kuangalia Mapinduzi Cup, lakini pamoja na kutembelea vivutio vyetu. Kwa hiyo ni sababu kubwa ambayo imetufanya NIC Insurance kuja kusapoti mashindano haya. Lakini pamoja na hayo tunaongozwa na sera ya udhamini. Kwa hiyo hatufanyi vitu nje ya utaratibu na sera za taasisi. Kwa hiyo kudhamini michezo ni sera ya NIC Insurance, ipo na itaendelea kuwepo. Na tumedhamini hii kwa miaka mitatu mfululizo sasa, tunakwenda mwaka wa 4, na tunategemea kufanya hivyo kwa miaka mingi ijayo kadri Mungu atakavyotupa uhai, uzima na afya njema. Kwa ndugu waandishi wa habari, tumeita kwa taarifa hili na tutaendelea kuwepo kwa unga mkono na ikibidi hata kwenye maeneo mengine yanayohusiana na michezo ya hapa visiwani Zanzibar. Zile fedha, kuna baadhi ya fedha itaenda kwenye wachezaji bora kila mechi, lakini fedha nyingine itakwenda kwa ajili ya maandalizi, kwa sababu kuandaa Mapinduzi Cup kunahitaji fedha nyingi sana. Kwa hiyo moja kati ya fedha ambazo tumezitoa ni zinakwenda kushiriki kusaidia gharama mbalimbali za uandaaji wa mashindano haya ya Mapinduzi.
Pekee kabisa napenda niwapongeze sana wenzetu hawa wa NIC kwa jitihada yao, na tumewaona, hii ni mara ya pili, niseme kweli kwamba ya tatu, sorry, ni mara ya tatu, lakini wanakuwa wanatunga mkono sana katika jambo letu hili la Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo niseme kwamba napongeza sana kwa sababu kutunga sie mkono ni kumuunga mkono Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia ni kuonesha nia njema ya kwamba wana nia ya kuisaidia Zanzibar katika sekta hii ya michezo. Na niseme kwamba NIC sio kama labda kwenye michezo tu, lakini sehemu nyingi sana ambazo tunakuwa tunawapelekea shida zetu wanakuwa wanatutatulia, na kama ilivyoelezwa, na imani kwamba tayari imeelezwa kama kwa mara hii wametusaidia kiasi cha shilingi milioni 40 ambazo zitakabidhiwa punde tu hapa au zimeshakabidhiwa niseme, lakini kwa kweli tuko pamoja na wao sana, na kwa sababu wanatunga mkono na jitihada hii inapelekea mwamko mkubwa wa sekta hii ya michezo visiwani kwetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na niwaambie kwamba tuko tayari kufanya nao kazi muda wote, lakini pia na sisi wasituchoke, kwa sababu kila siku kwa Zanzibar mpira ndio unakuwa, au niseme katika sekta hii ya michezo, michezo tofauti tofauti, lakini sasa ndio inakuwa. Lakini na wao wakionyesha nguvu zao, mimi na imani kwamba tutapiga hatua moja kubwa sana.
Sasa ukisikia NIC basi hata waandishi mnaelewa wana kategori yao ya mashindano ambayo siku zote wao ndio lazima, hiyo huwezi kuigusa, ni ya NIC ambao ni mchezaji bora wa mashindano, na mara hii au mchezaji bora wa mechi ni man of the match, na mara hii wamekuja wenyewe kuendeleza pale ambapo palisimama msimu ambapo ulipita fainali ya mwaka 2022. Kwa hiyo sasa tunaendelea tena na wamekuja na kategori zote zitatajwa hapa, mtazielewa kwa sababu kutakuwa na zawadi ya man of the match katika ile group stages au katika magroup, lakini pia zawadi hiyo itakuwa ni tofauti na zawadi ya semi-finals au nusu finals pamoja na finali pia itakuwa ni tofauti. Kwa hiyo wenyewe watataja hapa na watasema, na tunawashukuru sana sana kwa sababu uwepo wao na udhamini wao katika kategori hii ni muhimu sana sisi kwetu, na tunawaambia mtendaji mkuu wa NIC pamoja na uwakilishi wake uliopo hapa ukiongozwa na ndugu yangu hapa Karim, tunawaambia asanteni sana, na wizara, serikali kupitia wizara unakupongezeni sana na unakuombeni muendelee kuwa na kamati hizi za Mapinduzi Cup au mashindano ya Kombe la Mapinduzi ili kuhakikisha tunalitengeneza jambo letu hili la kihistoria linaloendelea kila mwaka, kwa sababu hii ndio tunu yetu. Haya ni mashindano makubwa kama tunavyojua. Kwa hiyo tunakuombeni sana tuendelee kuwa pamoja na tuendelee kushare yale ambayo mazuri ambayo tunaweza tukayashare katika kuimarisha umoja wetu, lakini pia na mahusiano yetu mazuri katika mashindano yetu haya na taasisi zetu zikiwemo serikali kupitia wizara yake pamoja na NIC.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya Ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.